Sasa hizi shehe.
Salama, karibu.
Asante. Naona unatoka.
Ndiyo, nilikuwa natoka. Naelekea kwa kakaangu Mohamed Salim Amri. Vipi, kuna shida?
Ndiyo, kuna shida. Mwanangu amepata matatizo na sijui ana tatizo gani. Nilikuwa naomba ukamsomee dua kidogo.
Mwanao ni nani?
Mwanangu ni Bonge.
Bonge. Samahani ndugu yangu, samahani sana kwa usumbufu. Mimi nilikuwa natoka msikitini naelekea nyumbani, lakini nimefika maeneo ya pale naona simu yangu haipo mfukoni, ila wakati nageuka nimekuona kama umeinama umeokota kitu. Nimehisi kabisa ni simu yangu. Hujaniokotea simu yangu maeneo haya?
Kwa hiyo nikuulize swali. Ukiona mtu kainama, unafikiria mtu kaokota kitu, si ndio? Sikia nikwambie, mimi niko nafuta vitu vangu, sawa? Alafu chingine cha kuokota si cha kuiba. Mwenye mali ni mjinga. Wewe umedondosha, mimi nimeokota. Kwa hiyo anyway, kuna chingine?
Ah, samahani ndugu yangu, jibu lako tu linaonyesha wazi kwamba umeokota simu yangu. Basi naomba unirudishie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna vitu vyangu vya umuhimu katika hiyo simu ndugu yangu.
Anyway, tuseme hivi, wewe umedondosha, alafu aliokota hujamuona, tufanye sio mimi. Yaani aliokota sio mimi, hujamuona, wewe ungefanyaje?
Kaka, naomba unisikilize ndugu yangu. Sisi sote ni binadamu. Huwezi jua binadamu mwenzio kesho atakusaidia nini. Huwezi kujua kesho msaada wako ni nani. Kwa hiyo ninachokiomba mimi, kwa sababu hapa nimeteleza kwa bahati mbaya, nimedondosha mali yangu na wewe umeiokota, naomba unisaidie basi alau laini tu, kwa sababu kuna namba ya Mohamed Salim Amri humo.
Sikia, laini nitakuletea.
Ndugu yangu, kaka. Astagfiru, astagfiru. Yaani mtu unaokota simu yangu na kuomba unirudishie, unasema kwamba huwezi kunirudishia, hata laini unaninyima, unasema utaniletea. Binadamu wabaya, binadamu wabaya sana. Haya, family life pata wewe. Sawa, mimi nimekuelewa na ninatamani kweli niweze kukusaidia, lakini kama nilivyokuambia, kwa sasa natoka naelekea kwa Mohamed Salim Amri. Siwezi kufanya safari yoyote tofauti na hiyo. Hivyo nilichokuwa nakiomba, wewe ungeenda tu, kwa maana kwamba angekuwa mtu mwingine ningeweza kwenda kumsomea, lakini kwa sababu ni yeye, acha tu niende kwa kaka kwanza.
Shehe, kumsomea mtoto wangu dakika 5 tu, alafu utaenda kwa huyo kakaako. Unaona utachelewa?
Naelewa, na ni kweli naweza kumsomea Bonge na akarudi katika hali yake, lakini Mimi nikusaidie tu kitu kimoja. Katafute dawa moja inaitwa Ilaju. Ukimpaka itamsaidia.
Asante.
Ah, samahani. Wewe ni mama yake mzazi na Bonge?
Ndiyo, ni mwanangu wa kwanza.
Mwanao Bonge amenikosea mimi. Kwa hiyo utakapofika nyumbani kwako mwambie Bonge Shehe anasema mrudishie mali yake ili aweze kuja kukusomea na urudi katika hali yako. Wabillahi taufiki, nikutakie mchana mwema.
Bonge. We Bonge. We Bonge. Sijui anaota moyo anamwelezeka. We Bonge.
Eh. Wewe Lulu wewe. Mwenzako anaumwa.
Anaumwa?
Ndiyo, anaumwa. Tangu jana.
Anaumwa nini tena?
Hata sijui anaumwa nini. Mimi nilikuwa naendelea na shughuli zangu. Yeye akawa ametoka. Sasa narudi namkuta hapo nje ameanguka. Itabidi nimchukue nimlaze hapo. Basi ndio iko hivyo hivyo. Haongei, hafanyi chochote.
Jana? Jana muda gani nimepata hii hali?
Ni jana mchana. Na hapa nishampigia mjomba wake simu aje tumpeleke hospitali.
Mchana? Basi sawa. Ila nilikuwa na shauri usimpeleke hospitali. Maana ya mambo ya kuanguka anguka inawezekana ikawa hata majini.
Sasa kwa nini nisimpeleke hospitali Lulu? Na wakati unamwona mwenzako anaumwa na anatetemeka hapo alipo. Yaani hata kuongea hawezi.
Ni ushauri tu, sio kwa ubaya, nilikuwa na shauri tu mama. Basi mimi naomba niende.
La. Haya si mavi haya. Ah, ni mavi ya tembo haya. Hivi kweli tembo na akili yako kweli unaweza kunywa tu hadharani hivi kweli? Hapa si njiani hapa.
Mwanangu, samahani, sijakuelewa ulichokiongea. Kwa nini umeniambia nisimpeleke Bonge hospitali?
Ni kweli mama, kwa sababu hiyo mida ambayo unasema Bonge alikuja akaanguka huko, mimi nilikuwa naye na tulivyoachana kule aliniambia kuwa anaenda kwa mke wa Nyau.
Na inavyosemekana mke wa Nyau kuwa sio mtu mzuri, yaani ni mchawi. Na ninavyomfahamu Bonge, inawezekana kama ameenda kule amegombana ndio yakamtokea hayo.
Kwa hiyo mke wa Nyau atakuwa amemfanyia vibaya mtoto wangu, si ndio?
Kwa hilo sina hakika sana, ila nahisi inaweza ikawa ndio hivyo.
Sawa, asante.
Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, twaenda moja kichwani. Ndio maana uzai.
Karibu.
Mumeo nimemkuta?
Mume wangu hayupo. Tangu aende kazini bado hajarudi.
Sawa. Nilikuwa nimekuja kumpa taarifa kwamba zile siku 5 nilizompa zimekwisha. Mange Kimambi anakwenda kupata cha kuposti.
Samahani kaka. Ile siku kuna kitu nilikuuliza. Ilishindikana kunijibu kwa sababu mume wangu alitokea. Nilikuwa naomba leo nijibu. Kwa bahati nzuri leo mume wangu hayupo. Nataka nijue kuna nini kinaendelea kati yako wewe na mume wangu. Maana mnanichanganya kabisa.
Mimi na mume wako tunacheza game. Na game lenyewe linaitwa PS4. Unapaswa umpe hizi taarifa kwa wakati, kwa sababu usipofanya hivyo mume wako atakufanya uingie katika hili game. Na wewe ndio unaweza ukawa main character. Kwa hiyo msipokuwa makini, wewe utaingia katika hilo game na Mange Kimambi atapata cha kuposti.
Vipi shemeji?
Subhanallah. Ai, ai, ah. Shemeji, ulishindwa nini kuja kuniitia huku? Mpaka uniitia hapa? Sisi tuna BP ya kushuka. Kuwa na huruma basi. Naweza nikafa hapo kupata kesi.
Hapo unafanya nini?
Ah, shemeji, nisiwe mnafiki. Nilikuwa napita pita huku wakaniambia kuna vyumba vinapangishwa hivi huku hivi. Nikawa kagua kagua. Ila nikasema nisiondoke hivi hivi nimuulizie Nyau. Nyau yupo?
Alokuambia humu ndani nani anapangisha vyumba ni nani?
Madalali. Madalali unajua mjini wewe. Hamna chumba ambacho hawakijui. Vyumba vyote unavijua vinavyopangishwa. Wewe mwenyewe unaweza kushangaa hichi chumba unakaa nacho humu ndani afu inapangishwa.
Mume wangu kasafiri. Kasafiri kikazi.
Kasafiri? Mume wako snitch. Yaani shoga yetu sisi anaumwa, yeye anasafiri anaenda wapi?
Tunatakiwa sisi ndo tumwangalie yule. Shemeji, sio tabia nzuri. Wewe mwenyewe unaonaje hili swala?
Shoga yenu yupi?
Yule bonge yule kimfupi mfupi hivi.
Ah, kale kadogodogo.
Swadakta. Ndio huyo huyo shemeji. Kumbe unamjua.
Basi sawa, kirudi nitamwambia.
Sawa, usisahau basi kumfikishia ujumbe.
Sawa.
Ah, shemeji. Za chini chini za ndani kabisa, yani za nyuma ya pazia. Nasikia ugonjwa aliupatia hapa mazingira haya.
Wewe unataka kusemaje au unamaanisha nini?
Hicho nini? Mbona kinawakawaka?
Hamna. Najikuna tu mkono wangu unaniwasha.
Unawasha wapi? Mkono unawaka kama gesi, alafu unaniambia unawasha shemeji. Hapo unaweza ukabandika mayai hapo ukapika yakaiva. Lakini anyway, tusifike mbali, mimi na wewe tuna ugomvi, tunajuana long time ago na shemeji. Tumekula biliani kwako kule alafu tugombane kwa shemeji. Alafu mtu anakuja tu kwako tu eti aje tu aumwe. Watu wagombanishi sana. Don't believe anyone. Hata wazungu wanasema, yani wazungu waaminifu, wakiongea kitu wameongea kidogo tu. Sasa kuna sisi mtu anaweza kawa jambo dogo akaja akalileta kubwa. Nilivyoletea na nilivyoona tofauti shemeji. Ndio maana siku nyingine unaambiwa usisikize maneno ya watu, fanya maneno yako mwenyewe. Eti fanya maneno yako. Ongeza na ya kwako. Unajua mimi nimesoma. Ningekuwa sijasoma mimi ningekuwa nimepanic. Na elimu PhD. Ah, nikwambie tu. Sio kwa mimi ndo nasema. Na nukuu maneno ya watu. Walimwengu wabaya. Yaani haiwezekani mtu tu aje hapa kwako eti kweli shemeji mtu aje hapa au hivi. Umemkosea nini bonge? Au kwa kukosea nini mpaka aumwe hivi? Watu wanataka kukumaanisha. Wanafiki, usiamini walimwengu. Walimwengu wabaya. Ah, shemeji, shusha mkono kidogo kwa sababu mimi nawahi hivi nisikupotezee muda. Unaenda kupika? Basi baadaye. Yule mwanamke jeuri, huwezi kuamini, nafika pale namzungumzisha, ananiambia anaojiamini, apigi kelele. Nikamwambia koma, shika adabu yako. Yaani wewe kufanya hivi na hivi na hivi. Eh? Ananiambia kwani nini? Umemfanyia bonge hivi na hivi na hivi, sasa hivi hawezi hata kuongea. Ananiambia umejuaje? Umejuaje? Mimi najua, mimi ni sharifu. Vitu kama hivi ukifanya vibaya mimi naelewa. Ah, basi naomba unisamehe, sirudi tena. Naomba usimwambie mtu. Sawa. Yaani salama yako nakupa one day. Nikishakupa one day bonge asimame apone, nitakuwa simwambii mtu. Sawa basi nakuahidi si mimi nitamsimamisha yule. Akaanza kulia pale michozi, mtasema ndani kuna msiba huko. Ah, ungekopa ungemuonea huruma. Nikatoa kitambaa mfukoni nikampa akafuta machozi. Nikamwambia naondoka. Ila kuwa makini. Bonge asimame.
Kwa hiyo mke wa Nyau ndo atakuwa amemfanyia vibaya mtoto wangu?
Kwa hiyo mama, mimi naongea muda wote hapa. Sijui hujanielewa au unifahamu. Yeye ndo kafanya. Kakubali kabisa, kakiri. Mimi ndo nimefanya kweli. Ila usimwambie mtu, naye nakwambia usimwambie mtu wote. Kwa sababu hiyo ni siri baina yangu mimi na yeye. Ila mimi nimeamua nikwambie wewe kwa sababu mtu mzima unajielewa. Ningekuwa kijana nisingemwambia.
Utakuwa umenisaidia sana. Kwa sababu hilo jambo nilishampelekea shehe. Lakini cha ajabu amenikatalia kabisa kunisaidia. Nikamuuliza kwa sababu gani? Akasema sijui kuna vitu amemchukulia. Bonge kachukua vitu vya shehe, kwa hiyo mpaka avirudishe ndio aje kumsomea dua. Nikashangaa sana, ni vitu gani hivyo ambavyo amemchukua Bonge?
Alafu mashehe siku hizi hawana imani kabisa. Yaani simu inamtoa imani ya kuja kumsaidia binadamu. Alafu simu yenyewe sio kama kaiba, kaokota.
Lakini kama simu ni ya kwake, mngemrudishia tu.
Mama naye, cha kuokota sio cha kuiba, mwenye mali ni mjinga. Na simu tushauza muda mrefu, hela yenyewe sijui hata tumetumia nini sisi. Afu anyway, kwa sababu yule tushampa one day, usiwe na wasiwasi, ondoa shaka. Bonge atasimama, tutaendelea kwenda mtaani kupiga story. Safi kabisa.
Afadhali mke wangu, afadhali mke wangu umekuja.
Huku mimi naogopa, si nani amenileta huku? Nakwambia huku kuna wanyama wakali balaa, wataniua mke wangu, tuondoke. Tuondoke.
Mimi sijaja kukuokoa huku, ila nimekuja kukupa taarifa tu. Baada ya kukurudishia makorokonyo yako, ukaona bora uende kwenda kunichiti. Sasa basi, na hii ndio adhabu yako. Na usipoangalia vizuri, kwenye huu msitu kuna wanyama wakali sana, watakuua.
No. Hey, mke wangu, subiri!
Sijui ni bahati ama ni laana, mwenzenu jini ananipenda sana na ananilinda, kwake ndo kitu cha maana. Sijui ananipenda kweli, maana wivu kazidisha, ananifanya silali, japo kuna muda ananiokoa na ajali. Kwake nipo salama, ila mapenzi yake ndo hatari.